Kunisadiki. Sasa saa inakuja ambao hamtaabudu Baba katika mlima huu wala katika Yerusalemu. Swali langu ni hili, mtu wa Mungu, kuna mahali specific ama mahali special pa kumwabudia Mungu, ama tunaweza mwabudia mahali popote, mahali tunajisikia, ama kuna mahali tunafaa tutenge purposely pa kumwabudu Bwana Mungu? Tunafaa, yani Mungu anafaa kuabudiwa wapi? Maana Yesu unaona anasema si kwa mlima huu wala si kwa hekalu. Sasa kuna mahali specific tunafaa kumwabudia Mungu.
Unajua Biblia, pia Biblia usipoisoma vizuri na kuitafakari, wakati mwingine itakuchanganya.
Yes.
Hapa ni pale wanasema kwamba kanisa ni roho ya mtu.
Yes.
Pia wanarudi wanasema kanisa ni wawili watatu ambao wameungana kwa ajili ya jina la huyu Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hao ndio waitwao kanisa.
Yes.
Kwa hivyo hapa kuna vitu mbili.
Yes.
Kanisa ni roho ya mtu, alafu kanisa ni wawili watatu ambao wanaitanishwa na Yes.
Yes.
So hauwezi specify pale ambapo unafaa kumwabudu Mungu.
Yes.
Mungu ako kila mahali.
Yes.
Ukienda kwa choo, Mungu unaweza muabudia hapo. Ukienda kwa kazi yako, Mungu ako.
Yes.
Mungu ako kila mahali. Ukienda kwa mlima, Mungu ako.
Yes.
Kitu kenye kinatupelekanga, hata niambie watu siri. Kwa mfano wakati ambapo tunaenda kama Katoloni, milima, si mnajua milima ambayo tumewahi kutembea sana.
Yes. Yes.
Kitu ambacho kinafanyanga, unajua watu wanafikirianga maybe kuna nguvu iko kwa mlima.
Yes.
No, nataka nikufundishe kitu hapa. Kitu ambacho kinafanyanga tuende kwa hizo milima ni kwa sababu tunataka tujinyime vitu vingi. Tukiwa kuna ukianza maombi, tuseme mimi kama Steve, kuna kitu ninakiombea na ninafunga.
Yes.
Lakini nikikaa huku nyumbani, distraction itakuwa mingi.
Yes.
Lakini sasa nikikaa niangalie kuna mahali watu wanaenda kuombea. Sija specify.
Yes.
Ningetaka hata nikisikia nipate mlima mwingine wenye watu waendai kuombea, niende mahali tu hakuna watu, nitapata nguvu za Bwana mahali hapo.
Yes. Yes.
Nikienda kanisani bado nitapata. So kitu inafanya tuende kama hizo milima ambazo Yesu anasema wakati unakuja sio mlima huu wala sio huu, ni kwa sababu tunaepa kudistractiwa na vitu.
Yes. Yeah.
Sasa unajua ukienda pale umetulia hapo na utaongea na Mungu wako peke yako.
Yes.
So hauwezi kuspecify pale ambapo unafaa kumwabudu Mungu. Ukiwa unaweza ukamwabudu Mungu popote. Ukiwa kwa gari yako unaweza ukamwabudu, ukiwa kwa pikipiki yako unaweza ukamwabudu, ukiwa shule unaweza ukamwabudu, popote unaweza ukamwabudu. Kitu kingine, wakati tunakutana kama kanisa, pia ni kwa kutiana nguvu.
Yes.
Unajua wakati mwingine safari si rahisi vile. So wakati tunaungana kwa kanisa ni kwa sababu pia tunataka kukua kwa ushirika moja. Na kuna vita zingine tutazishinda kwa haraka kwa sababu tuko kwenye